Halo, habari, karibuni sana katika chaneli yangu, na kama ndo mara ya kwanza leo unajiunga nami katika chaneli hii, jina langu naitwa Tina Joseph. Usiache basi kusubscribe na pia usiache kubonyeza kengele ya notification ambayo itajitokeza kwa upande wako, ili nitakapoposti na video zangu nyingine uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata. Lakini pia kama ni mwenyeji katika chaneli hii, niendelee kukushukuru sana kwa kuendelea kuwepo na mimi na kujifunza mambo mbalimbali ambayo tunatoa katika chaneli hii. Na kama utakuwa una swali, una ushauri, una maoni ama una kitu chochote kile ambacho ungependezwa kunieleza, usiache kuandika katika upande wa kucomment, nitakisoma na kukifanyia kazi. Na leo tunaendelea na mwendelezo wa simulizi yetu ambayo tumeanza katika wiki ambayo imemalizika. Ni simulizi ya mapenzi ambayo mwisho kabisa tuliona katika ile sehemu ya kwanza mkewe Derrick akiwa amefika msimuliaji akiwa amefika nyumbani kwa Derrick ili akaweze kuzungumza na Derrick, lakini alipofika pale alimkuta mke wa Derrick akiwa anaongea na simu na akiwa anadai kwamba mimba ambayo aliyoibeba sio ya Derrick, ni ya mtu mwingine. Kwa hiyo simulizi yetu ya sehemu ya pili katika simulizi hii inaendelea kwa kusema, sikuweza tena kuingia kwa Derrick, niliondoka na kurudi ndani kwangu nikiwa na hasira kupita maelezo, kwa sababu rafiki yangu Derrick alikuwa ni mstaarabu sana na ana upendo wa kweli, si kama mume wangu Frank. Nilijiahidi ni lazima nimwambie Derrick tukikutana. Saa 1 ilifika, nikaenda kwenye mwaliko wa marafiki zangu. Tulienjoy kwa kweli, na majira ya saa 3 Derrick alikuja na tuli have fun pamoja. Ilipofika saa 6 nilimwambia Derrick sisi tunaenda mziki. Alinijibu na yeye pia ataenda mziki. Niliwaambia marafiki zangu na wenyewe walisema kwamba hakuna tatizo. Na tuliondoka tukafika mziki na kisha tukaanza kucheza na tukacheza sana hadi majira ya saa 9 usiku. Nilimwambia Derrick mimi sirudi nyumbani, naenda kulala hotelini. Akajibu na yeye anaenda kulala hotelini, hatorudi nyumbani. Amechoka na vimbwanga vya Malicious mke wake vya kila siku na amechoshwa na vitu ambavyo anamfanyia. Basi bana, tulienda hotelini na tukalala, kila mtu chumba chake. Mara majira ya saa 11 kasoro, Derrick alikuja chumbani kwangu na akadai hapati usingizi. Tulipiga stori mbili tatu na baadaye kidogo tukiwa katika stori tukaanza kukiss mimi na Derrick. Na kilichotokea baadaye tulifanya mapenzi and it was too sweet, sijawahi kusikia vile. Asubuhi ilipofika tuliondoka na kurudi nyumbani. Nilimkuta Frank mume wangu akiwa amekwisha amka, tukasalimiana, kila mtu akaendelea na shughuli zake. Na maadam sisi tulikuwa tuulizanagi basi, na ilikuwa ni weekend, mimi nililala na Frank alitoka. Ilipofika siku ya Jumatatu nilikutana na Derrick ofisini, tulipiga story na nilimhadisia kuhusu Malicious na mimba yake. Derrick alinijibu alikuwa ana hisia hiyo, na baadaye tukazungumza. Baada ya muda alitoka ofisini kwangu Derrick, na nilipomuuliza anaelekea wapi akasema nyumbani kupumzika. Baadaye kama nusu saa hivi kupita, Malicious mke wa Derrick alinipigia simu. Sikupokea kwa mara ya kwanza, nilijua Derrick atakuwa kashamwambia. Nilitafakari kidogo, nikawaza, kisha nikampigia. Akaniambia twende tukatengeneze kucha, nikakubali, lakini nilimwambia hadi nimalize kazi zangu na nitakuja na marafiki zangu. Alikubali, niliwapigia marafiki zangu nikawaeleza story nzima na waliniambia watakuja ili kunilinda endapo Malicious ataleta ukorofi. Ilifika jioni tulikutana na wakati tunatengeneza kucha Malicious aliniuliza maswali ya mshahara wa Derrick na alidai akimuuliza Derrick hamwambii chochote. Na yeye alitaka kujua kama Derrick ana uwezo wa kumnunulia gari mpya ya zawadi kwa ajili ya kumbebea mimba, kwa sababu mimba sio kitu kirahisi kwa wanawake wote kubeba. Nilishikwa na hasira kwa kuwa nilijua ananikejeli na kwa kuwa nilijua anadanganya mtoto wa kuwa ni wa Derrick, lakini nilijitahidi kujicontrol ili nisimuonyeshe, na nilimjibu kistaarabu tu, zungumza na Derrick mwenyewe ili aweze kukueleza kuhusiana na mshahara wake, kwani mimi sio mwajiri wa Derrick.
Tulinyamaza kidogo na baadaye aliendelea kusema, hivi unajua kubeba mimba ni kazi kubwa sana. Nilimjibu sijui kwa kuwa mimi sijawahi, ila natamani na mimi siku moja nibebe. Ilipita muda tukaondoka. Nilijua kuwa Malicious hajajua kama nimemwambia Derrick. Nilimsikia akisema mtoto sio wa Derrick. Niliendelea na shughuli zangu kama kawaida. Baada ya wiki 2, Malicious alikuja kwetu na alitukuta mimi na Frank. Alidai katuletea mwaliko wa kwenda vacation kwa siku 3. Frank alikubali haraka haraka na alisema tutakwenda. Nilimwambia Frank mimi nitabaki. Aliniambia niache drama na alianza kutokwa na maneno. Nikaona isiwe tabu na maadam kule kutakuwepo pia Derrick atakuwepo. Basi nilimwambia nitakwenda lakini pia nitawaalika na marafiki zangu. Alisema hakuna tatizo. Alisema hakuna tatizo. Na nilimwambia ili nisiboreke, na nilimwambia hivyo ili nisiboreke. Siku ikafika tukaanza safari ya kuelekea vacation mimi na Frank na Derrick na Malicious. Bas bana, tukiwa njiani nilijihisi kichefuchefu na nikaomba wasimame nikamalize shida zangu. Na kichefuchefu kilitokea baada ya harufu ya sambusa aliyokuwa anakula Malicious kuniathiri. Nilishuka nikaweka mambo yangu sawa, lakini kila nikisikia harufu ya zile sambusa hali ilikuwa mbaya. Tulipanda tena kwenye gari na kuendelea na safari. Wakati safari ikiendelea, Malicious aliropoka kwenye gari kwamba je, nimecheki mimba, kwa sababu zile ni dalili za mimba hata yeye alizipata hapo awali. Nilimwambia Malicious hapana, kama itakuwa hivyo nitafurahi sana, kwa sababu nimekuwa nikisubiri hali hiyo kwa muda mrefu. Tulifika sehemu, tukapaki gari ili tupumzike kidogo. Mimi nilishuka nikaenda pharmacy haraka haraka kununua pregnancy test. Kisha nikaenda chooni, nikapima, kikasoma positive, yaani ni mjamzito. Nilifurahi kupita kiasi. Nilipiga magoti nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Wazo likanijia niwaambie mimi ni mjamzito ama la. Kwa sababu kwanza sikujua mimba hii ni ya mume wangu ama ni ya Derrick. Lakini nikajiambia potelea pote, nitawaambia liwalo na liwe, awe wa Frank ama wa Derrick sijali, nitamlea na kikubwa nina mtoto. Basi bana, nikiwa na furaha zangu za ujauzito, tukapanda gari kuendelea na safari. Nikaamua niwaambie sasa mimi ni mjamzito. Guess what? Malicious na Frank mume wangu walikasirika sana, huwezi amini. Derrick peke yake ambaye ndiye ambaye alinipongeza. Mume wangu aliniuliza inawezekanaje mbele ya Derrick na mke wake. Aliniambia hataki ule mtoto, yeye hayuko tayari. Safari ikawa imeingia dosari, lakini tuliendelea hivyo hivyo. Mume wangu aliendelea kunipa majibu mabovu hadi nilijuta kwa nini nilisema. Tulifika sehemu ambayo tulikuwa tunaenda, sisi ndo tulikuwa kwanza kufika pale. Baadaye alikuja mdogo wa mke wa Derrick ambaye anaitwa Kesle, alikuwa ni secretary wetu ofisini. Ila sikuwahi kujua kama ni mdogo wa mke wa Derrick. Alinisalimu, tukakumbatiana, akanitambulisha kwa dada yake, nikamwambia namfahamu, ni jirani yangu. Tukacheka na mke wa Derrick akamwambia Kesle ambaye ni mdogo wake aongee na mimi vizuri, nimpatie mbinu. Mimi nimepataje ujauzito, kwa sababu yeye na mume mdogo wake na mume wake wamekaa miaka 4 bila mtoto. Nikamjibu ni Mungu tu, asijali, wakati wake ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Wakati tunazungumza waliingia marafiki zangu Shani na Agresia, na baadaye mdogo wa Derrick na mke wake wakawa nao wamefika, kwa hiyo tukawa tumekamilika. Walisema tukapumzike ili tuanze kujibamba tukiamka. Mimi nilienda kupumzika, lakini usingizi haukuja. Mume wangu badala ya kuja chumbani kwetu aliondoka akaenda chumbani kwa mke wa Derrick, kwa sababu Derrick alikuwa nje Katika garden. Alisema yeye hatopumzika, atakaa katika garden ili aweze kupunga upepo. Na wakati wakiwa kule ndani, mume wangu na mke wa Derrick walifunga mlango. Mimi sijui walikuwa wanazungumza nini, na mimi sikujali. Niliamua kuvaa nikatoka nje kumfata Derrick. Derrick aliniambia amenimiss na alikuwa anatamani sana kuzungumza na mimi kuhusiana na hii mimba yangu. Anahisi ni yake na anasema kwamba endapo mtoto huyu akiwa ni wa kwake atakuwa the happiest man ever. Nilimwambia tusubiri tuone mpaka mwisho itakuwaje. Nilimuuliza yeye haogopi kozi ni mume wa mtu, na alinijibu hajali, ana feelings na mimi. So ikiwa yake ndo itakuwa vizuri kwa sababu amechoka kuwa na Malicious, amechoka kugombana na Malicious na amechoka vituko vya Malicious. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapo, tutaendelea katika sehemu ya tatu katika wakati mwingine. Niwashukuru sana kwa kuwa na mimi katika simulizi hii, kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho wa simulizi hii. Hadi muda na wakati mwingine tena tutakapokutana katika simulizi ijayo. Asanteni sana.